Mtaa huu umekuwa kiunganiko kikubwa sana kwenye maisha yangu na hata kwenye huduma ya kwangu. Mlezi wenu ambaye ni mzee wa kanisa pia ni mlezi, analea huduma yangu. Ndio maana hakuona kama mgeni. Ni kweli mimi kwake sio mgeni, kwa sababu ni sehemu ya walezi ambao wanaweza kukunyosha, wanaweza kukuambia cha kufanya na kufanya na hivi. Kwa hiyo na mimi nilipokuja huku nikajisikia vizuri vizuri sana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wengi wanasema tu mwinjilisti. Ngoja leo nijitambulishe jina, pengine mtakuwa mnaita hapo na kajina kangu.
Mm.
Maanake kuna siku nikifa watakuja waseme utasubiri la mwinjilisti, kumbe alitasikika, kumbe litasikika jina langu. Wewe utasahau kusema hey, alikujako na kwetu. Jina langu kabisa naitwa Nikunswa Anyisire Kajange. Nirudie, Nikunswa Anyisire Kajange. Nikunswa maanake amenisamehe. Sio mimi, mama alikuwa apate watoto wa kiume, kwa hiyo alikuwa anapata mtoto tu wa kike wa kike wa kike. Kwetu kule ukipata watoto wa kike wa kike, Wanyakyusa wasema fubili, maanake umeharibika. Kwa enzi hizo sijui siku hizi enzi zile, lakini alipopata mimi akasema Mungu amenisamehe. Sasa wanafikiri sana jina hilo, na mimi nimemwambia Mungu hivyo, asante kwa sababu umenisamehe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kuna vitu naweza kuwa nafanya kumbe vilishatamkiwa mapema, na baadaye na Mungu anakuja kujitukuza kwa namna hiyo.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Nimejitambulisha vizuri. Kwa muda ketu sio karafiki sana. Ngoja tuendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukikusanyika kwenye ibada kama hizi, hatukai kidini zaidi, tunakaa zaidi katika namna ya kumtafuta Mungu.
Amina.
Na ndio maana tumepata fursa ya kukutanika. Biblia inasema wakiwepo wawili watatu, na mimi nitakuwepo katikati yao.
Mm.
Sasa leo ndo tunataka tuone athibitishe hilo neno lake. Hivi kweli tukiwepo wawili na yetu katikati yetu, tumuone sasa kama kweli lile neno lake huwa linatimia, na mimi najua litatimia.
Amina.
Baadaye tutakuwa na namna ya kuomba kwa wote kwa pamoja, hata kama hamjazoea mtaomba. Muulize mwenzako, mwambie utaomba tu,
Utaomba tu.
kwa sababu kitu tunachotaka kufundisha angalau kidogo tuombe ni cha muhimu sana. Na kwa nini maisha yanakuwa vile ambavyo hatukutegemea? Yaani kila mtu kimuuliza na maisha ambayo hakutegemea. Tukuulize tu, baba, toka unazaliwa ulitegemea utakuwa na maisha kama haya? Atakwambia hapana, kuna vitu nilikuwa napanga vingetokea, vingekuweko, lakini leo havipo. Bwana asifiwe.
Amina.
Amina.
Sasa nikajiuliza kitu gani ambacho kinazuia tusipate hayo maisha? Kwa nini? Kwa hiyo tuna kitu ambacho nitakizungumza kinasema roho ya mauti. Roho ya mauti. Ndio nimeanza wapendwa. Bwana asifiwe. Na unisikilize kwa makini. Kinaitwa roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti ni kitu gani? Tutasoma kwenye Ayubu 22:21. Ayubu 22:21. Hebu mwenye Biblia naomba usome tu. Soma tu kwa sauti na watu wakusikie.
22 mstari wa 21.
Ndio.
Maneno ya Mungu mahali hapa yanasomeka hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Mjue sana Mungu. Tusimama hivyo hivyo taratibu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Nitamani tusemepo wote, mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Alafu sentensi inayofuata,
Ndivyo mema yatakavyokujia.
ndivyo mema yatakavyo kujia. Kumbe ukimjua Mungu inawezekana amani ikaja. Kumbe ukimjua Mungu ndipo sasa na mema yatakapokuwa yanakujia. Nani anamfuata mwenzake? Wewe unayafuata mema au mema yanakufuata wewe? Wewe unaifuata amani ama amani inakufuata wewe? Biblia inasema, unaweza kusema amani. Inasema hivi, ukimjua tu Mungu manake amani inakufuata yenyewe. Kwa mujibu wa maelekezo tuliyosoma hapa, ukimjua Mungu ndipo amani inakufuata. Ukikutana na watu walio wengi utaona hawana amani, mioyo yao ina shida, wanaishi katika masononeko ya viwango vya juu sana. Tungefanya sensa Samaria nzima hii, tuone watu walivyoamka leo tu, tuache jana, leo tu walivyoamka, tungegundua watu wengi wameamka hawana amani, hawana furaha, wanajuta kuwepo, wanajuta hata kuamka. Na viko vitu vingi huko mbele tunakoenda, utanielewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utanielewa tu. Viko vitu vingi huko mbele vinavyosababisha mtu asiwe na nini? Na amani. Lakini uliza namna ya kumjua Mungu, namna ya uwezo wao wa kumjua Mungu. Wanajua tu Mungu yuko. Na ukishajua Mungu yuko ana taratibu zake. Ukishajua Mungu yuko ana kanuni zake. Kama sisi kwenye kila nyumba tuna taratibu na tuna namna ya taratibu zetu, kwani Mungu yeye kwa nini asiwe na taratibu? Na yeye ana taratibu wa ndugu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Bible iko wazi inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Itakuwa ni vigumu kuwa na amani kwa kila jambo lolote kama huelekezi akili yako katika namna ya kumtafakari Mungu na kumjua Mungu kwa upana wake. Na tukasema mwinjilisti, kweli hapo nataka kusema simjui Mungu, mbona najua yuko. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ni kweli ukimuuliza kama mtu anayezaliwa mtoto mdogo tunasema Mungu yupo. Lakini kanuni za Mungu kufuatana naye vile anavyotaka ndo hapo imekula kwetu. Hello. Bwana asifiwe.
Amina.
Biblia inasema ndipo na mema atakapowajia. Nilipokuwa na tafakari kijistari hiki sikuwa nakielewa vizuri. Pengine ufuatane na mimi namna ambavyo nikaona kitafakari kimstari hiki hakionyeshi vizuri kutokana na kile kichwa nilichokisema kwamba nataka leo tujuepo roho ya mauti ni kitu gani. Na pengine kufuatana na mimi hapo utanielewa vizuri. Roho ya mauti ni nini? Roho ya mauti ni nguvu ya uharibifu. Bwana asifiwe.
Amina.
Roho ya mauti ni nguvu ya uharibifu, kati ya nguvu inayotumika upande wa shetani. Shetani ana nguvu nyingi ambazo pia zinatumika. Ukishazungumza Mungu, jua pembeni yake au kinyume chake yuko shetani. Sasa naye shetani ana majeshi yake, ana mikakati yake, ana mipango yake. Kati ya mikakati anayotumia mojawapo ni nguvu ya mauti. Kati ya vitu ambavyo anavitumia kimojawapo kinaitwa nguvu ya mauti. Watu wanafahamu tu mapepo, wanasema mtu huyu ana mapepo, wanafahamu tu mashetani na mengine na mengine, lakini kuna kitu ambacho ni hatari zaidi kinaitwa nguvu ya mauti. Naamini kwa hapo takuwa mnanielewa nikizungumza nguvu ya nini? Ya mauti. Mapepo haya yanafanya kazi kwa haraka sana sana. Na yanafanya kazi gani? Yanahakikisha mtu ambaye Mungu amemuumba asifanikiwe kwa chochote, kwa lolote.
Sikiliza nikwambie, kazi ya yale mapepo ni kuhakikisha mtu hafanikiwi kwa namna yoyote, na yanafanya kazi kwa haraka sana. Okay, pengine unielewe, niseme hivi, Mungu alituumbia sisi kufanikiwa, kuongezeka, na ndiyo kanuni ya Mungu. Nikisoma Biblia, sitasoma vifungu vingi kwa sababu kama muda sio kubwa sana, ila kwa namna ambavyo Mungu alituumba sisi ni watu wa kufanikiwa, ni watu wa kuongezeka. Ndio maana kusoma Biblia anasema hamtakuwa mikia, mtakuwa vichwa. Hamtakuwa watu wa chini, mtakuwa watu wa juu. Hamtakuwa watu wanyonge, mtakuwa watu wenye nguvu. Na ndio maana hata alipokuwa anaenda kuipeleleza ile nchi, walipokuwa wanaenda kule waliyakuta majitu, lakini wakasema, sikiliza, kwa kuwa sisi tunayo nguvu, yale majitu yatayeyuka mbele yetu. Kwa nini? Kwa sababu wao, yani kwa kanuni ya Mungu, sisi tumeumbwa kufanikiwa, kuongezeka. Lakini ukipiga hiyo picha sasa ukaangalia, kwa nini hatuongezeki? Kwa nini hatufanikiwi? Na tulio wengi tuna Kristo na tumeamini Yesu kwamba Bwana na Mwokozi, lakini angalia kufanikiwa kwetu. Halo, Bwana asifiwe.
Halo. Amina.
Na ningegeuka mbele kidogo, ningerudi upande huu, ungegundua hivi, watu wa shetani na wenyewe wana kanuni yao. Wakitaka kufanikiwa wanaenda humo wanamoenda. Unashangaa kufumba na kufumbua, mwenzetu ameibuka na pesa nyingi, ana magari, sijui ana nini. Tunaenda kujiuliza huyu mwenzetu namna gani? Kumbe amefuata kanuni ya Mungu wake. Na sisi tuna kanuni yetu upande wa nani? Wa Mungu. Ili tufanikiwe ni lazima tufuate nini? Kanuni. Lakini kuna kitu hatari ambacho tusipong'ang'ana nacho, tusipogombana nacho, aisee, tutakufa tukiwa masikini na Mungu mbinguni atatushangaa. Yaani hivi watakuja wakuonyesha ulivyo kule mbinguni kwamba mimi nilitaka kule duniani uwe hivi. Ukakuta nyumbani kwako pengine mali zimejaa, kila kitu kimejaa, lakini kwa bahati mbaya hukuisha hayo maisha duniani. Shida iko wapi? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sijui kama tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Nataka niende kidogo pole pole mnielewe japo mwanzo. Kwa hata nikisema njoo tuombe, usimtazame mwenzako, tazama mambo yako mengi yalivyoharibika. Tena sio wewe peke yako, yameharibika mpaka kwa watoto wetu. Yameharibika mpaka kwa wajukuu wetu. Wakitaka wafanikiwe, unashangaa wanaenda chini. Wakiinuka kidogo, matatizo na magonjwa ndio yanaingia kabisa. Alafu yanakaa huko. Shida ni nini? Shida hatujajua kuna kitu hatari ambacho tunapambana nacho kinaitwa nguvu ya mauti. Watu nimeona wanafahamu tu nguvu ya mauti inayopindua magari kule na watu wanakufa. Wanasahau kusema kwamba ile ile nguvu ya mauti ndiyo inayoyafanya maisha yetu yawe duni. Ikikaa mahali hakuna kinachoendelea. Sikiliza, ikija kwenye familia yako, nguvu ya mauti ikikaa, hakuna kitakachoendelea. Ikija kwenye biashara yako, hakuna kitakachoendelea. Ikija kwenye shamba lako, utaona mwenzako anavuna kushoto, alafu kulia huku wera kwako limeingiwa na wadudu. Hata uelewi hawa wadudu wametoka wapi. Kumbe shida iko wapi? Aisee, liko lilo linaitwa roho ya mauti ambalo hatushughuliki nalo kulitenga, kwa sababu lenyewe limetumwa kutusababisha sisi tusifanye nini? Tusifanikiwe. Nimwambie jirani yako tusifanikiwe.
Tusifanikiwe.
Na ndio maana Yesu huyu mtu alipokuwa anazungumza, ili Ayubu alipokuwa anazungumza akasema, Isaya, sikiliza, ili tuweze kuishi vizuri, tuweze kutembea vizuri, tuweze kushinda vizuri, kuna kitu kinatakiwa. Ni kitu gani? Ni kumjua Mungu, ndipo mema yanaanza kuja. Tunapomjua Mungu, tutatumia hilo jina la Mungu wetu kusababisha hii nguvu ishindwe kutukamata, tusiwe kwenye mikono yake, tuwe kwenye mikono ya Mungu. Na bahati mbaya sisi Mungu wetu ni mwaminifu, huwa ni Mungu wa kanuni. Nilipokuwa nasoma hii nani nikashangaa. Sasa nikasema, Mungu, mbona umetuumba alafu roho lingine ndio linalotukandamiza?
Sikiliza nikwambie, lipo kwa sheria. Pengine huwezi nielewa nikisema lipo kwa sheria. Yaani hivi, tulipomkosea Mungu ndipo tuliruhusu hilo liroho lije. Hiyo tunaita sheria. Na ili liondoke linahitaji tukae kwenye sheria. Utasema kwa nini? Kwa maana hii. Kwani Yesu hakuwa na uwezo tu wa kuja kututoa hapa duniani alafu bila kufa msalabani? Okay, Ukristo wetu, kwa nini sisi Wakristo? Ni Wakristo kwa sababu Yesu alikufa msalabani. Kama asingekufa msalabani, hakuna mtu angekuwa Mkristo. Ungepata wapi hiyo nguvu? Alikuwa anatafuta nini? Kitu gani alikiona kimemiliki? Maana kule mbinguni wanasema tumtume mtu. Wapi? Kule duniani. Kwa nini? Kwa sababu aliona wamekamatwa. Wamekamatwa na nani? Na shetani. Na lijoka. Halo?
Halo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na ndipo akasema tumtume, ndipo Yesu akasema niende. Kwa nini hakuja hivi hivi tu? Biblia inasema mpaka alipita msalabani. Mpaka kaishi kwa mateso. Lakini haikutosha tu kupita msalabani, mpaka ile damu yake ndiyo iliyotukomboa. Ngoja nikwambie, ili tushindane na hili roho, tuweze kulipinga vizuri na liachie biashara zetu, liachie watoto wetu, liachie wakamwana zetu, liachie sijui watu gani, yani wowote kwa vyote tunavyoweza, liachie maisha ya mume wako, liachie maisha ya mke wako, liachie vyovyote, lazima damu ya Yesu. Na hicho ndio tunasema sheria. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na kwa sababu hiyo basi tunachopaswa kufanya ni kitu kimoja tu. Tunapaswa kuwa katika namna ya kumwita Mungu na kuita damu ya Yesu itutoe kwenye mazingira tulionayo. Bahati mbaya tulio wengi tunajua kuamka, hatujui ili nitembee huko nje nitembee na nguvu gani. Okay, na ndio maana saa nyingine hata ibada hizi kwa wengine ni mateso. Hello?
Halo.
Mimi sijui kama mnanielewa. Yaani hivi hata ibada hizi saa nyingine kwa wengine ni nini? Ni mateso. Akipiga asubuhi anasema baridi, naenda wapi na baridi? Right, ungejua yanayokufuata usingeiona hiyo baridi. Ungekuja tu. Kwa nini? Kwa sababu ili utembee katika dunia hii ni lazima uwe na nguvu ya kukusaidia. Wenzetu wamejichanga na kujichanga sio kufanya nini, na wanaishi kwa nguvu za kwao na wanafanikiwa, lakini Wakristo hawataki kuishi kwa nguvu ya Kristo. Yaani hivi ni kama sisi wakina miguu miwili, kamoja kamguu huko, kamoja huko. Kwa hiyo kaka mguu unapotaka kutembea kamoja karatanuka tena, kamoja karatanuka tena. Na ndio maana nilikuwa nataka mngekuwa mnaniangalia, sikutaka mkae mbali, nataka mkae karibu. Sisi tumekaa kama wanafamilia. Alafu anataka kutembea. Kamguu kengine tena napeleka huku tena napeleka. Inafika mahali sasa miguu imegoma, hawezi kutembea. Ataenda wapi sasa? Haendi kokote. Ndio hicho tunachofanya kwenye namna ya Kikristo. Yaani kwamba unatakiwa unapotoka nyumbani kwako umeomba wewe kama wewe, umemwambia Mungu kwanza unataka nini? Unataka Mungu akusaidie kitu gani? Na siku hiyo uhitaji wako ni nini? Chumbani kwako, nyumbani kwako na watoto wako, ukaomba Mungu, ukazungumza na Mungu, alafu ukasema Mungu naomba unisaidie. Alafu unapotoka nje, kwa sababu unatoka huko nje ndiko kuna hayo maroho ya nini? Ya mauti. Sasa unatembea kwa kuwa ile nguvu yenyewe yatakupisha. Na yenyewe anatuchapa kwa sababu anajua sisi wazembe. Sema wazembe.
Wazembe.
Wakristo wengi wazembe. Wanaona kama kuomba kama ni kamtihani fulani. Hata hapa nikisema omba wewe au omba mtu fulani, unasema mimi hiyo sio karama yangu. Karama ya nani? Una mtoto hajui kusema. Kumbe vingine ni haki ya kila mtu. Halo?
Halo.
Nakukwaza? Eh? Ukiingia bafuni tuingie bwana, kuoge tuoge tu. Sisi tumekuja ndio tuoge. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na wakati mwingine naongea na Wakristo wengi. Wengi wanasema kuomba sio karama yao. Sikiliza, kama kuomba sio karama yetu, sikiliza kinachotokea. Kinachotokea, hatutafanikiwa kamwe. Hatutatoboa. Kiswahili cha sasa hivi, hatutatoboa. Kwa mama wa zamani mnisamehe, nitatumia na Viswahili vya sasa hivi.
Yaani hivi hatutatoboa kwa sababu ili tutoboe ni lazima tupangue, tuondoe zile ngome zinazofanya nini, zinazotuzinga. Hapo ndipo tunaweza kufanikiwa. Lakini kama tunafikiri tutapata tu kwa neema, tunaweza tukawa tunauza biashara, wenzetu wanatubebea, alafu wanaenda nayo. Bahati nzuri nimekuwa na uzoefu fulani kwenye biashara. Siku moja mtu mmoja alikuja pale akanunua kwangu, sio wake anauzia kwenu huko. Nakuja kuangalia hela yake haipo. 10,000 nimerudisha na change kwake. Siku hii ilikuwa ngumu kwangu. Haijawahi kutokea namna hii. Nikafikiri pengine naona au sioni. Nipokea hela mtu alafu nimeweka aone 10,000 hiyo. Sasa namna gani? Hivi nipe 10,000 nikamrudishia tu change. Mbona mimi sijawahi kuwa punguana hata siku moja? Na hesabu zangu zilikuwa zinakolea toka darasani. Imekuwaje? Mimi sina aibu. Kesho yake nikamwambia bwana, wewe jana nipe 10,000. Alafu naiangalia aibu. Ule mtu alinijibu neno gumu sana. Na ilikuwa siri yake na mimi, kwa sababu mimi sipendi kutangaza mambo ya shetani. Nataka kutangaza ya Mungu sio ya shetani. Akasema mimi hata ukinifungia kwenye nyumba humo utakuta kesho simu. Nikamuona wa ajabu. Ni wa kwetu huko hapa hapa tunaishi hapa hapa. Hello.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, nachotaka ukione, uone namna tunavyoishi dunia ambayo ina mambo mengi, ina sayansi nyingi, ina teknolojia nyingi. Hatutafanikiwa kama hatujiunganishi na nani? Na Mungu. Na kama hatutumii damu ya Yesu, hatuwezi kufanikiwa. Nini tunapaswa? Tunapaswa kusimama na Mungu tukimwambia Mungu, sikiliza, sisi hatukuumbiwa tabu, hatukuumbiwa magonjwa, hatukuumbiwa shida, hatukuumbiwa dhiki. Tuliumbiwa ili sisi tuwe wafalme katika dunia hii. Ufalme wetu u wapi? Ukienda kule kwingine utashangaa sema, kuwapi kushinda kwako mauti? Uwapi uchungu wako? Na pengine nisogee kidogo alafu tutaingia kwenye maombi. Na muda ketu sio kakubwa, hata kama ningetaka kusema sana kwa sababu ni somo pana kidogo, lakini kama muda ketu sio rafiki sana. Utagunduaje kama roho ya mauti inanifuatilia? Labda nisogee kidogo hapo. Utagunduaje kama roho ya mauti inanifuatilia au inateketeza mambo yangu? Moja kati ya sababu. Sababu ya kwanza, mambo yako yanaenda au hayaendi. Unapotaka kufanya jambo fulani, unafanya katika ugumu sana. Ugumu sana. Yaani hivi, niongee kitu kimoja cha ajabu kidogo. Hata tu saa nyingine unatembea barabarani, hujawahi hata kununuliwa soda kusema na wewe kunywa hapo soda leo. Ugundue kwako kuna mlima. Lakini namba mbili, utagunduaje? Jichunguze maisha yako, utaona namna hii. Unakuwa na maumivu makali kule ndani ya moyo, ni kama vile saa nyingine unajikuta tu mwili unataka kuwaka moto. Okay, pengine unielewe. Kuna namna ambavyo unaweza kuwa na machungu, labda nitafsiri hivyo. Unaweza kuwa na machungu ndani ya roho yako, alafu unasikia kabisa kama vile ni moto, yani kama vile unateketezwa na moto. Hiyo hiyo roho ya mauti ndiyo inayozaa na hasira. Watu wengi wana hasira hawajajua inatokana na nini? Na roho ya mauti. Na chanzo pia mwisho wake inakatisha tamaa. Jichunguze kama sio mtu wa kukata tamaa. Sasa mnasemaje mwinjilisti? Ngoja sikiliza. Si tumekuja kwenye ibada tukutukane hapa sasa hivi. Sema wewe ni kama unakuwa una akili. Kesho uji tena. Tukikuuliza kwa nini? Unasema walinitukana. Unajua kile kitendo cha kusema walinitukana? Umekata tamaa. Umevunjika nini? Moyo. Ulikuwa unamwangalia nani? Samahani babangu, umekaa karibu na mimi. Ulikuwa unamwangalia nani? Baba yangu aliyekutukana tusi, au ulikuwa unamwangalia shetani aliyeko nyuma yake? Lile lililo la mauti lililoko wapi? Nyuma yake. Kacheki watu wengi wakikorofisha kidogo shughuli, Ukristo haupo. Kama haupo yuko wapi?
Yuko kwenye lile liroho la nini?
La shetani.
Na ndio maana mimi nasema hata akikorofisha mtu mwache, hata akisema si ni yeye bwana. Huku tunaishi na watu wengi wa kabila nyingi. Naposema kabila nyingi, maana yake nazungumzia imani. Wengine wanaamini hiki, wengine hiki, wengine wa mkono ule, wengine wa mkono ule, ila wote tunachanganyikana humo humo. Kwa hiyo katika kutembea tunagongana na kukwaruzana humo humo. Sasa katika kukwaruzana ndipo wewe ukiona mtu amekuudhi, unamtazama tu kwa jicho la ndani, unaweza kuliona lile jamaa lilivyo nyuma. Alafu kama Mungu akikujalia kukufunulia kuliona lilivyo, hutalifuata kamwe, ila kwa sababu hatulioni. Ni guroho gubaya gumeua watoto wetu. Tuliwatuma shuleni wakasome, hawajasoma. Lakini kilichowakatisha tamaa, alipoona masomo ni kama magumu, asema mimi nitasomaje? Alafu kakaa kimya hivyo hivyo. Unafikiri yuko shuleni, kumbe akifika shuleni anakimbia. Kwa nakauliza katoto kangu kamoja, akasema ah, sasa wewe wenzako walikuwa wanafanya mitihani, wewe unafanya nini? Akasema nilisinzia kwenye dawa. Sasa issue kama alisinzia atafanikiwa huyu? Mitihani inakuja nakuta sifuri. Na sisi wazazi huku tunachapa tu watoto. Kwa nini kafanya na vizuri? Kumbe uroho wa mauti ulikamata mtoto ukamwambia wewe sinzia, ila wenzake wanafanya mitihani. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unajua nilichofanya, nikakashika. Nikaanza kukaombea. Nikakaombea. Nikakaambia wewe roho la mauti ondoka. Huyu sio mtoto wako, huyu ni mali ya baba yangu aliyeziumba mbingu na nchi. Toka. Alafu nikamwambia sikiliza mwanangu wewe. Kesho utaenda kufanya na hela hizi hapa. Kamwambie mwalimu mtihani waliofanya wenzangu jana, mimi na mimi nataka nifanye. Baba yangu kasema. Nikampa hela. Akaenda kumwambia mwalimu hivyo hivyo. Alipofanya ule mtihani nikashangaa na 90, wengine na 95. Na mwalimu alinielewa, namshukuru mwalimu alinielewa. Kwa nini? Roho wa mauti kunafanya kazi katika mazingira mengi mno. Mengi mno mno. Mtu akiumwa kidogo tu amekata tamaa, mimi nakufa. Mimi jamani nakufa, mkanizike Singida. Nilikuwa namwombea mtu mmoja juzi. Namwambia mke wake, mimi sasa nakufa, mkanizike Singida. Kwa nini? Amesikia kwamba korona inaua na yeye ana korona. Alipokuja kwangu kamasikiliza, mimi kwangu haiwezekaniki. Tunaomba naye kwenye simu. Na alikuwa yuko Dodoma. Mama sijakuonyesha tu. Baada ya hapo amenitumia 40,000, mtu yule yule aliyeumwa korona, tukaomba korona ikakimbia ikamwacha. Ya utasema 40,000, mtumishi wa Mungu tuungane pamoja. Ah, na mimi nikapiga makofi, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ni namna gani ambavyo sisi tulivyo tutagundua kwamba okay, tunapigwa kwa sababu hatujakubali kutaka kupigana na shetani. Tunapigwa kwa sababu sisi tumwambia tu shetani sawa, ukigeuka kuti wewe shetani, umekuja na huku shetani. Shetani nakupiga tena, wewe shetani, niache hapo kidogo shetani, niache kidogo. Ukiwaambia Kristo jamani, shetani ni wa kumkemea, Biblia inasema mpingeni na atafanya nini? Atawakimbia. Sentensi hiyo iangalie vizuri kwenye Biblia. Inasema mpingeni shetani na atafanya nini? Atawakimbia. Ukimwacha usipompinga. Halo.
Halo.
Hata mimi sijui mnatoka saa ngapi. Mbona ninyi mmechelewa lakini? Basi mimi niwaibie kwa muda kadogo. Mbona ninyi mmechelewa kuja? Ni wa mbali nimewatangulia. Halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia ina kanuni ya namna ya kumdhibiti shetani. Asicheze kwetu, asicheze kwa watoto wetu. Na bahati mbaya tumelisi kutoka babu zetu, wao walionewa na shetani na sisi tunaonewa naye. Na watoto wetu wataonewa naye. Na vijukuu vyetu vitafanya nini? Vitaonewa naye. Matokeo yake tunabaki watupu. Tumebaki na babu zetu wamekufa hata hawana kitu. Kwa nini? Kwa sababu shetani aliwaonea. Lakini hii nchi hakupewa shetani. Hii nchi tulipewa sisi. Hii nchi hazikupewa ng'ombe wala mijusi. Hii nchi tulipewa wanadamu ili tule, tufurahi, tuishi, tumshangilie Mungu wetu. Leo hii hatuna raha, tuna majonzi matupu. Yaani hata hapa mlipo wengine wenu mnafikiri hivi tukitoka hapa tunaenda wapi? Mtakula nini? Chai yenyewe nikitewa ndio mgeni wako leo kwa mara moja tu saa hizi. Utie mtu huyu anakuja kufanya nini? Nitamnywesha chai nini? Sitaki tu chai.
Naweza nikasema tu ngoja tuje tuende nyumbani kwako sasa hivi. Fikiria kitakachotokea. Utanifurahia kwa sababu hata kunipa chai yenyewe unaona ni ngumu. Na kwa desturi zetu mimi nilivyoumbiwa, mgeni akija ni lazima umpe chochote.
Amen.
Lakini nakuta sasa una na alafu bado Yesu anatuangalia tu mbinguni, alafu tunategemea neema ya kusema tu atashusha. Unaona? Sikiliza, atashusha kama tuna akili. Jana nilikuwa natafakari na mtu mmoja nikamwambia hivi, unajua Mungu mbinguni akituangalia anaona kama vile watu ni watu lakini ni mazerezeta. Yaani mazerezeta na wale watu ambao hawana akili vizuri. Ukisema tuende huku, yeye anakuja huku. Mpaka wewe pengine ushike mkono ndio mnaenda naye. Ni kweli kwenye ulimwengu wa roho tunakuwa kama zerezeta. Ni kweli. Kwa nini? Tumeshindwa kusimamia utaratibu wa kwa Mungu wetu. Tumeshindwa kwenda kama vile Mungu. Na saa nyingine tunayalaumu makanisa. Kwani makanisa tunatembea nayo? Ama jengo haya tunatembea nayo. Tumeingia mama Kombo humu, tutatembea na nyumba ya Mama Kombo. Nyumba tutaiacha hapa hapa, tutatoka sisi ndivyo? Okay, kumbe kila mtu lazima atembee na nguvu. Mungu hakuachilia nguvu ya kukaa kwenye makanisa, yaani kwenye majengo yetu. Mungu aliachilia nguvu ya kutembea na watu. Hello.
Hello.
Leo tutakwenda kumuomba Mungu. Na nawaambieni, nashindwa namna ya kuwaeleza, lakini nawaambia tunapaswa kwenda kwa Mungu kwa kilio, kwa kumwambia Mungu kuanzia leo hatutaki kuchangamana na roho ya mauti, yenyewe ndiyo ikimbie. Kama utaomba ni wewe, ili usimzuie mtu mwingine asiombe. Lia sio kwa sababu yako, lia kwa sababu ya watoto wako, lia sio kwa sababu yako, lia kwa sababu ya wenzetu wanaopata shida usiku na nini na mchana. Na bahati nzuri mimi wanaambia tena, tungeenda mbele za Mungu hata tumeshika na sadaka, na hapo ndipo panakuwa pagumu sana, pagumu sana. Kwa nini? Hata cha kushika tunakuwa hatuna, hata cha kushika tunakuwa hatuna. Utasema kwa nini? Kwa sababu Yesu alifanyika kuwa sadaka, akatoa damu yake, uhai wake kwa ajili yetu. Na sisi akiona tumeshika tunasema tupo tuliokuamini, tumethamini. Na hatuogopi hizo roho, hatuogopi magonjwa. Magonjwa lazima tuyasemeshe, hata kama ukiumwa kidogo, yaambieni hivi, wewe magonjwa sikiza, mimi sikuogopi, yatangazie. Ukisema naogopa na tetemeka, ugonjwa unakuondoa. Na ndio maana hata Jumapili nilikuwa nazungumza pale kanisani, nikasema mimi siogopi corona, kwa sababu mpaka sasa nimeombea watu hao na wamepona kabisa. Mmoja alimwekea hivi, napomaliza kuomba, nafikiri ni shida pale kanisani, ndio ananyanyuka sasa na lile lidudu waliomwekea la kupumua. Daktari akaja akamtoa. Na daktari akaona kuna mtu amemwekea mtu simu huko. Haya, ndipo akamtoa. Akakuta yule mtu amesimama, huyu ameenda uani mwenyewe na amerudi mwenyewe, na mpaka leo anaendelea kuwa mzima. Kwani tuendelee kuogopa? Mimi sifi bwana. Nitakufa Mungu akitaka nife. Namna nyingine haiwezekani.
Amen. Amina.
Na haiwezekaniki kuniroga. Kama Mungu akisema uniroge utaniroga, lakini hivi hivi never. Tuambizane ukweli. Wakristo, si huku ndio tumekuja kujifungia vizuri. Tuambizane ukweli. Kuwaogopa wachawi na washirikina kumbe ni nguvu ya upande ule, wakati na sisi tuna nguvu ya upande huu. Haiwezekani. Tutamalizana na sisi tutamwambia Yesu, na nguvu ya kwako tunataka pigwe mtu huyu, tuone kama wewe utakuwa sawa. Haiwezekani. Halo.
Amen.
Nachotaka kusema na hakika na nachokizungumza. Ni wanamwambia mtu mmoja kwamba sio kusimama tu kule barabarani, hapana. Nguvu iko ndani. Iko ndani. Kama akina Daudi waliwapiga akina Goliath wakatumbukia mwenye mashimo, sembuse mimi. Haiwezekaniki. Wa kizazi hiki ni wewe na mimi.
Amen.
Halo, wa kizazi hiki ni wewe na mimi. Ndio wa kizazi hiki. Mwenye kuleta mabadiliko kwenye kizazi hiki ni wewe na nani? Na mimi. Hebu njoo tuwe waaminifu, njoo tuwe watiifu, njoo tusimame pamoja, njoo tuanze leo, njoo tuanze kumshuhudia Kristo kwa nguvu. Utasema mimi dhaifu, Mimi mdhaifu wewe. Watu wananifahamu tu mimi mdhaifu. Sikiliza, Mungu angalie udhaifu wako. Bahati mbaya ni wewe unayeangaliaga hivyo. Wewe mtoto wako akijikojolea kwa unamchapa fimbo kila siku. Siku zingine tunamuonya tu kwamba wewe usikojoe. Sasa hivi unaenda kule, si unamwambia hivi. Kwa hiyo wewe unaangalia madhaifu yako baada ya kumwendea naye tutengeneze. Na ndicho hicho watu wengi wanachojifungia. Yaani wanaona hawastahili kuomba kwa sababu ya mapungufu na madhaifu yao. Unafikiri Mungu alipokuwa anakuita hakuyaona mapungufu yako? Na uji kukamilika kwa taarifa yako sasa. Halo? Halo. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie unapendeza.
Unapendeza.
Ona wazo la Mungu lilivyo zuri, akamuumba mtu kama wewe mzuri, safi. Mungu wetu ni mwaminifu, hawezi kutuumbia mateso, hawezi kutuumbia shida. Dakika zilizobaki hizi chache, hizi chache hizi, dakika za kwenda kumwambia Mungu. Na hapo mimi sijui kama nyewe mnaombaga kinamna yenu, mtajua nyinyi. Mimi nataka tuingie kwa Mungu na tumwambie Mungu kwamba tumeelewa. Kuko kipengele nimekiacha huko ni kigumu zaidi, kigumu zaidi. Namna ambavyo tumepoteza watu wengi, namna ambavyo mambo yetu yameharibika kwa sehemu kubwa mno. Na hata wewe ni shahidi, hata wewe ni shahidi, mpaka unasema Mungu anapendelea. Mungu apendelee hata siku moja. Hata wewe ni shahidi. Ukiangalia mwenzako unakuta he, mwenzangu mambo yanaenda wapi? Mimi mara nyingi pale buchani waga na waangalia watu wakisha kuja kununua, utacheki tu, utaona huyu ana maisha yamo, huyu hamna. Unacheki tu. Na unaweza ukasema huyu ni mara yake ya kwanza kununua nyama, huyu ananunuaga siku zote. Rahisi sana unapowaangalia. Na hasa wanapoanza kusema nikatie, unasema nikatie vipi? Unafuna kusikiza vizuri, unaona wanasema nikatie. Wengi waliozoea na nyama haiwapi tabu. Lakini hawa ambao wengine hawajazoea, mpaka uzamie kwamba Mungu naomba nisimkwaze. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na yote hiyo ni namna gani? Ni namna ambavyo maisha yetu hayajulikaniki kama ni Wakristo.
Amen.
Yanajulikanika kama ni maisha ya hivyo hivyo tu. Unaona? Kwa hiyo una mbeleni ni yani hukumwege umezungukwa, hauna raha kabisa ya kuishi. Na ni kweli ya kweli. Wakati mwenzako na magunia tu ya mahindi amekaa ndani, hiyo na nini? Wewe unawaza tu. Ukienda pale ukasema nipa ka plastiki kamoja kama mahindi. Hey. Alafu asante Mungu kwa kunipa niwepo sokoni. Kwa nini? Kwa sababu najifunza mengi hata wanapoenda kununua mboga za majani pale. Na penye najifunza. Mwingine anasema weka tu, anaweka. Mwingine akiangalia anafanya hivi na hivi. Mbona hii imetoboka toboka? Sasa sisi pambaza hazijatoboka toboka. Kwa utaona tu. Unacheki tunaona Mungu hapana.
Mm.
Tuko ndani ya Yesu lakini tumekamatwa.
Amen.
Shetani linafanya linavyotaka kufanya. Sikiliza watu wa Mungu, Yesu anatuwazia mazuri kuliko hayo mapepo na mashetani, kuliko hizo roho nyingine.
Amen.
Yesu anatuwazia mema, na ni yeye anayetuamsha. Ukilala ukiamka, yeye amekuamsha, wala sio mapepo na mashetani. Tumuogope nani? Biblia inasema tumuogopa uwae. Tumuogope nani? Mapepo na mashetani? Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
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 Inanena mema.
Inanena mema.
Mama inanena mema. Mama inanena mema.
Inanena mema.
Mama inanena mema.
Inanena mema.
E Mungu wetu tunaja nawe.
Tunaja nawe.
E Mungu wetu tunaja nawe.
Tunaja nawe.
E Mungu Haja nawe. Kama tuna haja kifuani, nataka niombe kwa ajili yako, lakini pia nitaacha na wewe utaomba. Natakuwa na maombi kadhaa, kidogo hayatakuwa mengi, lakini Bwana akujalie namna ya kuupandia huo mlima. Baba, ninakushukuru, tumeweka mkono wetu kwenye kifua kama sehemu ya kusema tumekuelewa ulichozungumza na sisi. Ni kweli yaliyozungumzwa yanatugusa, ni ya kwetu. Hata mimi niliyezungumza ni ya kwangu. Maisha yangu ni magumu kuliko kawaida. Adui amepiga kila kitu, hata sioni uso wako. Na nimekusanyika na wenzangu hawa ambao tuko imani moja, na ndiyo maana tumekuja kwako ili tuwe na neno la kusema. Roho Mtakatifu upo, najua upo, najua upo, najua upo. Roho Mtakatifu, wewe ni nguvu na uzima. Tumtwishe nani haya? Ni wewe peke yako. Natamani watu hawa wanapotoka hawa, Mungu, watoke wakiwa wapya, watoke wakiwa na kitu, watoke wakiwa wameelewa. Saa nyingine hata kusikiliza neno lako, hiyo roho ya mauti imetuzuia hata hatukuelewa. Tuliona watu wakisema, lakini hatukusaidika. Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu. Na muunganisha kila mtu na hiyo nguvu ya uweza ya mamlaka kwenye kifua chake. Na ni kweli majumbani mwetu tumeacha matatizo mengi, tumeacha shida nyingi, na wengine hatujui tutaishije leo, tutakula nini, nani atatutunza? Ni wewe peke yako. Leo nataka tukuone Mungu, nataka tukuone tukitoka hapa tukienda nyumbani tupate kitu kipya, na kwa sababu mioyo yetu inadhamiria hata kukupa wewe sadaka, hata kukupa wewe heshima. Mioyo yetu inadhamiria kuinua maisha ya kwetu, iwe katika namna ya kiroho. Mioyo yetu Mungu imedhamiria kuinua, mioyo yetu imedhamiria kusogea kwako, ya kwamba leo tujitupe mikononi mwako. Tunatamani kufia kwako, tunatamani kuinuliwa kwa upya. Waliotudharau wakatuheshimu, waliotubeza wakaone ukuu wako na utisho wako na nguvu yako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa heshima yako, asante kwa kuwa utasikia kinywa cha kila mtu. Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante. Naomba nikusihi mtu wa Mungu, hebu anza kumwambia Mungu asante, anza kusema na Mungu, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Pamoja na mazingira unayopitia, sema Mungu asante. Fungua tu kinywa chako, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Hata kama amekupa hako hapo ka biashara, Mungu anaweza kuona mkono wako. Hata hapo ka biashara, Mungu anaweza kufanya upya, anaweza kukatengeneza upya.
Asante kwa ajili ya siku ya kipekee ya leo.
Anza kumwambia Mungu asante, sema naye, mweleze Mungu, mwambie Mungu asante.
Umeona maisha yetu. Asante Yesu.
Fungua kinywa chako, Mungu wa maisha yako, fungua maisha yake.
Umeona maisha yetu. Umeona namna tulivyopigwa, namna tulivyoonewa.
Kuna namna ambavyo Mungu atafanya njia mahali pasipo njia, mahali pamefungwa atapafungua.
Umeona Yesu. Umeona Pasaka wetu. Umeona namna tunavyoishi kwa tabu.
Roho Mtakatifu, karibu, karibu ndani yao, karibu ndani yao.
Umeona namna ziki zilivyojaa kwetu.
Wengine wamejificha ni wagonjwa, asante yao iwe ni ya kuwaondolea.
Umeona namna gani tunavyougua. Umeona namna gani tunapita katika moto.
Hebu endelea, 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 endelea kumwambia Mungu asante, endelea kumwambia Mungu asante, endelea kumwambia Mungu asante.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Niko. Asante Yesu.
Naachilia damu ya Yesu, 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 damu ya msalaba, damu ya msalaba, damu ya msalaba, damu ya msalaba.
Asante. Asante. Asante Yesu. Asante, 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 asante Yesu. Asante. Asante. Asante Niko. Asante Yesu. Asante namna gani umeona tunavyoteseka, namna gani tunavyougua, namna gani tulivyofungwa, namna gani tulivyofungwa, namna gani tulivyoteseka.
Damu ya msalaba, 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 damu ya msalaba. Itembee, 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 itembee.
Hakika tumetembea kwa mateso mengi, hakika tumetembea kwa mateso mengi.
Tunajipa haki kwenye hiyo damu ya msalaba, tunajipa haki kwenye hiyo damu ya msalaba, tunajipa haki kwenye damu ya msalaba, tunajipa haki kwenye damu ya msalaba, tunajipa haki kwenye damu ya msalaba.
Asante Yesu, asante kwa ajili ya tarehe ya leo na siku ya leo. Ulijua, ulijua Niko, ulijua, watujua Jehova.
Damu ya msalaba ikupe haki, ikunenee mema, ikunenee mema, ikunenee mema, ikunenee mema.
Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Ikukurabasiki iroboko yabasaka rapaka seketeliabo rapasaka.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante kuona tabu zetu.
Iko tayari kukuinua, iko tayari kukuinua, iko tayari.
Asante kuona majuto yetu.
Imeingia katika ndoa zetu, roho ya mauti imeingia hata katika familia zetu, roho ya mauti imeingia hata kwa watoto wetu.
Leo tunamwambia shetani, hata hauna sehemu. Ropo ropo rapakasekete riabosekitiriaba yanarabosekete riabakanyanarabo rikasakaka riapaku rianarobosekete rinderobose rikasakaka.
Na Mungu, tumeona wakati mwingi tumetumia kupigana sisi wenyewe. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Damu yake, damu yake, damu yako, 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 damu yako ya shamba.
Roho za mauti zimeingia hata katika biashara zetu. Wewe ulitupa, tazama roho ya mauti imeingia, imeua biashara zetu, imeua familia zetu, imeua chochote kile tushikacho hakijapata kibali, na tumejikuta tukiendelea kuhangaika, tumejikuta tukiendelea kuhangaika.
Ndio shughuli yako inafufuka, shughuli yako inafufuka, maisha yako yanafufuka, afya yako inafufuka, watoto wako wanafufuka.
Na Mungu, tunaishi katika dunia yenye mchanganyiko wa watu mbalimbali.
Tunatoa katika huo ulimwengu, tunakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na Mungu, tusaidie, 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 tusaidie. Ninaikomboa biashara yangu, ninaikomboa biashara yangu, ninaikomboa biashara yangu, ninaikomboa biashara yangu, ninaikomboa katika biashara yangu, ninakomboa, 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 ninakomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndio, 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 ndio. Enyi mapepo, enyi mapepo, enyi roho chafu, achia watu hawa kwa njia ya dakika hii, achia, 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 toka, achia, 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 achia kwa watoto wake, achia kwenye biashara yake, atoa kwenye afya yake, achia.
Ninakomboa mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Umekamata na wewe umeharibiwa, na wewe umeharibiwa, na wewe umeharibiwa, popote ulikotoka.
Ninakomboa maisha yangu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Nisikilize, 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 nisikilize.
Jesus. Rico Rabasaka. Yes.
Kama una sadaka shika mkononi.
Karabosaka Rico Saka.
Kama una sadaka shika mkononi.
Rico Saira Makata Rico Saka.
Kama una hela, hata kama huna, una kitu kiko nyumbani, shika.
Oh Rico Saikariana Makanta Rico Saka.
Yaani kishike katika ulimwengu wa roho
Rico Sakariana Maka. Rico Sakariana Maka Rico Robo Sakariana Maka.
kwamba nakiweka kile mikononi mwako. Shika.
Rico Robo Saka.
Ndio.
Rico Saina Maika Rico Riba Sakatariana Maka Ribo Saka.
Wingu la Mungu liko hapa, na usifikiri tunatania. Wingu la Mungu liko hapa, liko hapa, usifikiri tunatania.
Rico Sakariana Maka Ribo Raba Sakariana Maka Sai Ribo Sakaita Makanta Ribo Robo Kanta Maila Kai Rikaina Makanta Ribo Robo Jesus.
Hatutanii, hatutanii, hatutanii. Nifuate, nifuate maneno haya, unifuate maneno haya, unifuate maneno haya. Hiyo sadaka naiunganisha na moyo wako, naiunganisha na maisha yako,
Oh Jesus. Karabosaka Ribo Samaila Kaita Ribo Maka Rikoina Makanta Ribo na Makanta Ribo na Makanta Ribo Sakai
naiunganisha na kila namna ya kufuta ile haki ambayo shetani kila siku anasimamia. Na kwa sababu hivyo mimi naiunganisha, namwambia Mungu tumekuamini, na tunajua inawezekana tulikosea, lakini umetusamehe.
Karabasa. Oh Ribo na
Na kwa sasa tukiwa wachache, tunataka kupokea hiyo nguvu ya kufanikiwa.
Ribo na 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 Ribo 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 na Ribo na Oh Ribo na Ribo na Ribo na
Tunataka kupokea nguvu ya watoto wetu kufanikiwa. Tunataka kupokea ya waume zetu kufanikiwa. Wengine wako wameomba kazi wanakataliwa, sio kwa sababu hawakupaswa kutaka kuwa na kazi, walitakiwa kuwa na kazi, lakini bahati mbaya tu shetani amewaziba na lile liroho la mauti. Na sisi hatukuweka mkataba popote.
Ribo na Ribo na Ribo na Ribo na.
Damu ya Yesu ilimwagika ili sisi tuwe huru, tuwe salama, tuwe safi.
Yes, yes, yes.
Na kwa sadaka tunamwambia Mungu,
Oh Ribo na Ribo na.
fuata maneno haya, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Maanisha kutoka kwenye moyo.
Maanisha.
Anataka umaanishe kutoka kwenye moyo. Unaposema Bwana Yesu simtana, weka sadaka yako, weka tu sadaka yako, ewa, weka tu sadaka, na Mungu wa mbingu na nchi atajitukuza. Vipi hiyo sadaka yake? Okay, nisaidie kuweka mkono wako kifuani, nataka niombe sadaka ya mtu naye alijiunganisha pamoja na sisi. Baba, huyu ni mwenzetu, huyu ni mwenzetu, ana imani kama ya kwetu. Mahali popote alipo, maombi haya yanamhusu. Tumesema kwa niaba yake, tumesema badala yake, na yeye tunaunganisha hizi baraka kupitia sauti hii. Tunamuunganisha mahali alipo yeye pamoja na familia yake, pamoja na kizazi chake, akapokee kwa damu ya Yesu. Asante kwa sababu roho ya mauti inaondoka kwenye maisha yake na familia zake.
Na kila anayemzunguka. Kwa damu ya msalaba ninaomba nikibariki jina hilo kupita majina yote. Roho Mtakatifu uko popote na wewe ni mwaminifu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu kaa kidogo basi. Tumemaliza hivyo, alafu utaona matokeo yake. Kama umebarikiwa utajijua mwenyewe, lakini katembee kwenye huo upako. Amen.
Amina.
Niwaambie tu kwamba nilimwomba, pamoja na kwamba mama sikumwambia, lakini nilimwomba yule mwinjilisti wetu, kama Mungu ikipendeza, Jumamosi tena tuwe wote, nimalize hicho kipisi kingine kinachofanya nini, kinachoenda.
Amina.
Nataka.